Licha ya Tanzania kubarikiwa rasilimali nyingi za asili, changamoto ya namna ya kuzitumia rasilimali hizo imeanza kujitokeza. Hayo yameelezwa na naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Taaluma Profesa Bonaventura Rutinwa wakati akifungua warsha siku mbili inayolenga kuangazia usimamizi, rekodi na hesabu zinazotokana na rasilimali.
Kwamba rasilimali tunazo, zimegunduliwa, lakini tatizo ambalo limejitokeza katika nchi zenye rasilimali asili, natural resources, limekuwa ni jinsi hizo rasilimali zinavyotumika na jinsi ya kuzifanya hizo rasilimali ziweze kutumika. Rasilimali zinapotumika vibaya, hiyo hupelekea kwanza nchi kupoteza hizo rasilimali. Mnaweza mkachimba mkabaki na mashimo bila kunufaika. Hilo ni suala la accounting, suala ambalo nimeliona katika suala zima la makinikia. Alikuwa suala la jinsi madini yalivyokuwa yanachimbwa, ilikuwa ni suala ambavyo walikuwa tunapata mrejesho nini kimechimbwa na kimekwenda wapi, ambayo ni issue ya accounting. Suala la pili ni suala la hata kama mahesabu yamekaa vizuri, inatumika vipi na mnufaisha nani? Na pale rasilimali zinapotumika vizuri, nchi inaneemeka. Inapotumika vibaya, sasa badala ya kuwa neema inakuwa laana, ambayo inaitwa resource curse. Na huo ndio muhimu wa konferensi hii ambayo inalenga sio zaidi katika suala la utaalamu wa namna ya kuzitoa hizo rasilimali ardhini, lakini baada ya kuzipata tutazisimamia vipi ili nchi iweze kunufaika.
Naye mkuu wa shule ya biashara UDBS Dr. Ulingeta Mbamba ameelezea lengo la warsha hiyo.
Watunga sera, wanataaluma na wafanyabiashara katika area ya natural resources ili waweze kujadiliana njia bora ya kutengeneza mazingira mazuri katika eneo la biashara hiyo. Ndio maana tunaita watunga sera, tunaita wanaofanya hiyo nani, kwa sababu wakati mwingine kunakuwa na mgongano kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Ndio maana tunawaita wote kwenye meza moja, tunajadili kitu gani ambacho kinaweza kusaidia kwa sababu hii environment ya business environment inaenda kuwa nzuri zaidi.
Wanafunzi wanapokuja wanakwenda kupeleka hizo taarifa na tunawafundisha naelewa. Lakini pia ni kwa kongamano kama hizi. Kongamano kama hili linashirikisha watu tofauti. Kama alivyosema profesa, kuna watunga sera, lakini pia kuna watu ambao kwenye industry tayari wanaofanya kazi, na pia na wanataaluma kwa ajili ya kufanya research. Research tunapozipublish zinakwenda kwenye public. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo tunaweza kushirikisha watu na kuweza kuona kupitia machapisho.